Taarifa kwa umma kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo tarehe 13 Machi mwaka 2025. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinalaani vikali kitendo cha kuzuiliwa kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia nchini Angola ambako alipaswa kushiriki mkutano muhimu kuhusu masuala ya demokrasia. Mbali na Mheshimiwa Lissu, viongozi wengine wa upinzani kutoka Tanzania, Kenya na Uganda na nchi zingine wamezuiliwa kuingia nchini humo bila maelezo ya msingi. Tunafuatilia kwa karibu ili kubaini sababu za zuio hili na kuhakikisha haki za kidemokrasia za viongozi wa upinzani zinalindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Imetolewa hii leo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa uenezi na mawasiliano.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.